E bana, Harmonize na Vanessa Mdee, nini kinachoendelea? Basi ngoja nikwambie kwamba Vanessa Mdee siku chache zilizopita aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba 5 years alcohol free, akaweka kwamba glory to God, lakini emoji zilizokuwa katikati ni emoji za kushukuru. Sasa kilichokuja kuwachanganya watu wengi ni zaidi ya komenti 800 mpaka 600 huko zilikuwa zinasoma kwa kumcriticize Harmonize. Harmonize aliandika kwamba but he's drinking, trust me did. Akaweka na emoji za kucheka. Wengi wakaanza kwa kucheka kwanza. Ni siku tatu zimepita, wengi wakacheka, lakini pia mwingine akasema kwamba ni kweli kilikuja na meli, kwamba Kiingereza. Mwingine akajibu bombo clat, ikawekwa emoji za kucheka ikiwa kama ishara ya kucheka alichokifanya. Lakini pia akasema kwamba do you know what you even wrote kweli? Yani unajua kitu ambacho umekiandika kwa kweli? Mwingine akasema kwamba I don't think so. Akamjibu huyo aliyesema kwamba sidhani kwamba kama Harmonize anajua kwamba alichokiandika. Wewe baba wewe, akaweka emoji za kucheka. Rudi Shakahola, yani rudi huko shule za Kayumba. Mwingine akacheka na kulia. Lakini pia mwingine akasema kwamba hicho Kiingereza kimoja kwa mfuriko. Mwingine akajibu nashukuru kwa kweli. Aibu naona mimi. Yani aibu hicho ambacho Harmonize amekiandika. Wanasema nini? Yani unachokiandika hapo nini au wasema nini? Bombo clat kweli. Mwingine akajibu bombo clat. What you even say? Yani nini, ni kitu gani unachokisema? Mwingine akasema I wonder. Akajibu pale kwa kushangazwa na kile alichokisema. Which kind of English is this? Hii ni English ya namna gani? Hichi Kiingereza kimekuja na jahazi. Hichi Kiingereza kimekuja na jahazi. Sio kweli. Acha kutudanganya. Yaani Harmonize anawadanganya watu kwa Kiingereza chake. Lakini pia mwingine akasema kwamba kuna mtu alishika simu kumwandikia akaweka emoji za kucheka. Ikiwa kama kitu ambacho kinawafurahisha kwa kweli wa Bongo. Mwingine akasema ila konde bana. Mwingine akasema bro please erase. Erase manake futa. Bro, yani Harmonize afute hiyo comment aliyoiandika hapo. Vanessa Mdee akasema kwamba usijali kaka, mimi nimekuelewa, lakini no is not drinking either, is 1 year sober too. Thanks. That's how we roll. God is good. Yaani anajaribu kumwambia kwamba nimekuelewa kile ambacho umekiandika Harmonize, lakini pia mwanaume wangu ni kwamba kwa hivi sasa yuko mwaka mmoja sober. Yani sober ni ile hali kwamba unakuwa under control, unywi pombe, uvuti sigara. Kwa hiyo hivyo yani kwa mwaka mmoja, na anasema kwamba namshukuru Mungu mambo yanaenda sawa. Pia mwingine akajibu kwamba Kasongo hey. Mwingine akasema kwamba umesema nini? Lakini pia but Hamo, which English is this? Most of the Tanzania wanasema kwamba English gani ambayo Harmonize ameweza kuiandika. Watanzania wengi wanajua Kiingereza na wanajua kukiandika vizuri. Hasa mwingine akasema kwa sasa si uende kwa English master. Okay, huyo hapo ni kama vile anajaribu kumtagi mtu ambaye ana promote swala zima la kuwafundisha watu English. Bro, delete that comment, type again. Yani afute hiyo comment na iandike kwa mara nyingine tena. Lakini pia mwingine akasema kwamba basi hii English imekuja na meli. Soma comment za washikaji zako sasa ndio ujue. Wengi wameshtuka kwa hichi ambacho Harmonize amekiandika, na wengine wakasema kwamba acha ukorofi Harmonize. Lakini pia Vanessa Mdee watu wakamwambia kwamba barikiwa sana kwa kumuelewa kaka yetu. Kaka, uje nikufundishe Kiingereza, usije ukawa kama Chino. Na wengine wakawa wanamtetea kusema kwamba mbona haja like your comment, yani kwamba Harmonize haja like comment, yani yule Vanessa Mdee haja like comment ya Harmonize. Lakini pia Zuby akasema kwamba Harmonize inapaswa atumie pesa zake kwa ajili ya kujifunza mwenyewe Kiingereza. Lakini huyu Strong Icon ni mmoja kati ya mwanadada ambaye huwa yuko frontline sana kwa mambo fulani fulani, huwa haogopi. Kwa hiyo akasema kwamba japo Kiingereza hakijui, lakini pia ana pesa zaidi ya kaka yako. Lakini pia mwingine anasema kwamba nimesoma mara 70 ila maana yake bado sijaipata. Lakini kwa kifupi ni kwamba Harmonize alichokuwa anataka kukimaanisha ni kwamba Rotimi anakunywa pombe japo wewe naomba uniamini. Yani trust me, niamini mimi. Rotimi bado anakunywa pombe. Yani kwa maana moja au nyingine. Sasa hiyo watu wengi wakaichukulia kwamba ni kama negativity, kwamba Harmonize alichokiandika pale ni ujinga. Na ukiwa ukijua kabisa Harmonize ni mtu wa kiki kwa nafasi kubwa sana. Chochote kile kitakachoenda mjini yeye anakiacha kama kilivyo, na utakuja kushtuka kwamba atakuja kukiongelea baadaye sana, na au anaweza akaendeleza haya haya. Nikupe siri moja. Baba Levo alishia kusema kwamba Harmonize ni mvuta bangi, na mwisho wa siku Harmonize akaitumia ile ile tikiti akaiweka katika ngoma zake, akawa anakoa.
Nikupe siri nyingine. Harmonize mara nyingi alishawahi kusemekana kwamba anapenda wanawake wenye shepu, lakini baada ya muda mfupi Malaika akaja kusema kwamba Harmonize ni mshenzi. Harmonize akamkomalia Malaika mpaka akaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatafuta mahali ambapo upepo unaenda na yeye anaenda. Kwa hiyo vitu vyake sometimes anafanya vitu vinavyokuja tu kwenye maisha yake, sababu watu wengi zaidi wanadhani kwamba Harmonize ameshindwa kufuta hiyo comment. Hajashindwa, na ametumia mfumo huo kuhakikisha kwamba anakamilisha malengo yake. Anataka aongelewe kwenye mitandao ya kijamii. Ukiwa kama msanii unapaswa uongelewe kwenye mitandao ya kijamii kwa mazuri na kwa mabaya. Sasa Harmonize mengi ni mabaya huwa yanafanya basi aweze kuongelewa. Mazuri ni machache sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hichi hapa nadhani kwamba ameacha kwa makusudi ili mashabiki muendelee kuongea. Ni zaidi ya comment 300 zimeweza kushuka baada ya Harmonize kuweza kwenda kudondosha comment katika page ya Vanessa Mdee, na wengi walireact kwa hichi ambacho Harmonize alikuwa amekiandika katika comment ya Harmonize. Watu wakaanza kama vile wanamchamba kwa Kiswahili, naweza kusema hivyo, kwa kile ambacho amekiandika. Kiingereza sipo vizuri sana kwenye Kiingereza, lakini nimejaribu kumuelewa kile ambacho alikuwa anatamani kukimaanisha. Je, Harmonize na Vanessa kuna nini? Japo hatujui nini ambacho Vanessa amejaribu kumuelewa, na nafikiri amejaribu kucheka sana, ila Rotimi kwa hekima na busara ameandika tu too little, yani anakunywa pombe kidogo sana. Yani alikuja kucomment naye huku akiwa na emoji zake kama kawaida. Kama mnavyojua Rotimi ni mtu utani sana. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.